Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama kwa majina mimi naitwa Juma Kitunga, ni naibu amiri katika hii kamati ya maafa. Vile vile ni mwenyekiti wa mkoa wa taasisi ya ukumbusho wa zaka Tanzania TAUZAKTA. Siku kama kadhaa zilizopita nilikwenda nikaonana na mkuu wa gereza hili la mahabusu hapa Morogoro mjini, akawa kanipa kibali au barua ya maombi ya Waislamu waliofunga katika gereza la mahabusu hapa Morogoro mjini, kibali ambacho ninacho hapa. Wakawa wameandika kwamba wanaomba kuna vitu mbalimbali ambavyo vinahitajika. Kwa yoyote atakayesikia, naomba kabisa tufanye ushirikiano. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko na shehe wa mkoa katika jambo hili safari hii anatusaidia kwa kiwango kikubwa kuhakikisha kwamba wale wanaofunga magerezani au sehemu mbalimbali wenye shida wanapata futari. Kuna mahitaji ambayo nimepewa kwa mujibu wa mkuu wa gereza hili mahabusu, gereza moja. Mahitaji ni magereza mengi mno. Waislamu wako katika magereza mengi wanataka kufuturu. Ila sasa kutokana na hali halisi ilivyo, tukaona tuanze na gereza la mahabusu Morogoro mjini ambako kuna mahitaji yameandikwa hapa. Kwa mfano kuna viazi mviringo. Haya ni mahesabu ninayosoma kwa wiki. Kwa wiki viazi mviringo gunia moja na robo kwa siku, katika watu 100, idadi ya watu 100 ambayo wamefunga hapo gerezani. Alafu kuna mchele kilo 50 kwa siku, kuna mafuta ya kula lita 2.5 kwa siku, kuna tambi kilo kama 20 sawa sawa na boksi 2 kwa siku, kuna maharage kilo 10 kwa siku, sukari kilo kama 2 kwa siku na tende boksi 1 kwa siku. Sasa ukija kupiga kwa mwezi mzima unakuta kama kuna takribani kwa mahesabu yaliyotokea hapa kama gunia 37 kwa mwezi mzima. Sasa mchele unakuta kama ni takribani kama kilo 1500 kwa mwezi, mafuta lita kama 67 kwa mwezi, tambi kilo kama 60 600 kwa mwezi, maharagi kilo kama 300 kwa mwezi, sukari kama kilo 60 kwa mwezi, tende box kama 30 kwa mwezi. Wameomba na zulia la kuswalia kama mita 10 lenye urefu upana kama mita 5. Haya ni maombi ambayo tumepewa na gereza moja tu, gereza la mahabusu Morogoro mjini, acha magereza mengine. Lakini alhamdulillah, kutokana na jitihada na Waislamu mbalimbali wenye kulijua hili, jana tulipoanza mfungo alhamdulillah lilienda gunia moja la viazi mviringo na tukapeleka sukari kilo 2 gereza la mahabusu Morogoro mjini. Na leo hii katibu wangu Hamisi Ramadhani almaarufu Vilaka kapeleka gunia moja la viazi mviringo leo hii na sukari kama kilo 2, kilo 3, kapeleka sukari kilo 3. Kwa hiyo tunafanya jitihada hizo, tunawaomba Waislamu na watu mbalimbali katika kheri hizi, tunaomba mtusaidie katika jambo hili ili tuweze kuwasaidia ndugu zetu wenye shida mbalimbali waliopo magerezani, kuliko kama alivyosema amiri wangu, watu wanafuturu ugali. Anaweka ugali ule toka alivyopewa na uweka kwenye chombo, tena ugali wenyewe ni bakuli moja ambalo limechanganywa na maharage, alafu anaenda kufuturu. Na sisi Waislamu tupo na tunajua ibada kubwa sana hii ya funga, na tuna malipo makubwa sana kumfutulisha mtu ambaye hana kitu apate kufutari na yeye, kwa sababu kafanya katika ibada hii ya funga.
Kwa sababu ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi kama kamati ya maafa tukaamua kuwa tunashughulika na ndugu zetu hao, kuwafikia na kuwafikishia futari katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivi tunavyosema tuko katika utaratibu mzuri ambao mlezi wetu sasa ni shekhe wa mkoa, na kuanza kufanya jambo hilo tangu Ramadhani ya mwanzo ilivyoanza. Tumeanza na gereza la mkoa wa Morogoro ambao kuna wafungaji 100 na kitu, inategemea kuingia na kutoka kina wazidi 110. Hao tunahakikisha kwamba wanafuturu na wanapata daku, na tunakusudia kufikia magereza yote yaliyokuwa yamezunguka huu mkoa wa Morogoro. Lakini pia ni taratibu zetu kwenda kuangalia watoto mayatima na kwenda kuwapa faraja na kuwapelekea futari pale tunapokuwa tumepata uwezo wa namna hiyo. Lakini pia tunaangalia watoto wanaoishi Shuleni maboarding wanakuwa wakati mwingine wanakosa daku, wanakosa futari na nini. Wakituletea maombi huwa tunatafuta, tunaenda kwa wahisani, tunakwenda kwa Waislamu, tunazungumzia misikitini, tunakusanya zile sadaka tunazipeleka. Na kwa sasa kwa mwaka huu sadaka yetu tunakusanyia hapa katika ofisi ya Sheikh wa mkoa ambayo ipo katika msikiti mkuu wa